Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji Mapasa amefariki, na kwa namna ambavyo uliweza kumfahamu, kwa vile ambavyo umefanya naye kazi sehemu mbalimbali na namna gani ambavyo alikuwa kwa ujumla, unamzungumziaje marehemu?
Kimsingi kwanza nasikitika kwa kifo cha baba mchungaji jubeckMapasa. Mimi nakumbuka mwaka 2002 ndio mwaka ambao nimehamia Dar es Salaam, na mchungaji aliyenipokea ushirika wa Mabibo ni mchungaji Mapasa, na ndio huyo amenilea kwenye ushirika huu na nimeendelea kutumika mpaka nahamishwa. Kwa hiyo mimi nambeba kama mlezi wangu, kama mchungaji wangu. Malezi ya baba ndio hayo yamenipelekea mimi leo kuwa mchungaji kwenye jimbo la Mashariki. Kwa hiyo ninajivunia malezi ya baba ambayo nilipokea kutoka kwake, na hata sasa misingi, mafundisho niliyopokea kwake ndio hayo yananisaidia mimi leo kwenye utumishi nilionao.
Alikuwa ni mtu aina gani mchungaji Mapasa?
Kimsingi ni baba mwenye misimamo asiyependa mambo ya kona kona. Kimsingi yeye nyekundu ni nyekundu, nyeupe ni nyeupe, na ni nzuri kuliko kuwa mnafiki. Kwa hiyo yeye hakuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakupendelea mambo ya unafiki. Sawa? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nampenda baba, na ndicho pia ambacho natamani tukiige, kwamba tusiwe watu wa kubebana bebana. Pale mtu anapokosea tusaidiane, lakini sio mnaona uovu halafu mnauficha. Baba hicho kitu kicha hakikuwepo. Yeye ukikosa anakuonya pale pale. Hakuwa na namna ya kumbebeba mtu. Baba hicho kitu hakikuwepo.
Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka pengine alishawahi kukufanyia wewe katika uinjilisti wako mpaka umekuwa mchungaji?
Mimi si kwamba tu kwamba kuna kitu ambacho amekifanya kwangu moja kwa moja ambacho naweza nikakisema, ila tu nasimama kama mchungaji kwa maana ya kile alichokuwa akitufundisha kama baba yetu na kama mlezi wetu. Kwa upande pia nikawa mpaka nikajiunga na idara ni kutokana na yeye namna alivyokuwa akinishawishi. Kwa hiyo nikajiunga na idara ya vijana hapa Mabibo. Kwa hiyo kupitia idara hiyo pia sasa ndio karama yangu ya huduma ikazidi kukua. Kwa hiyo bado namkumbuka baba kwa mazingira hayo, japo ni mengi ambayo ameyafanya, lakini sasa acha yatoshe haya.
Shukrani sana.
Asante.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe mtangazaji.
Amina. Kwanza kabisa niwape pole kwa msiba mzito ambao kanisa la Moravian nimeweza kuupata.
Ni kweli kabisa tumeumizwa vibaya sana.
Ni namna gani ambavyo uliweza kumfahamu mchungaji Mapasa ambaye ni marehemu?
Mchungaji Mapasa ni mwajiri wangu, ndiye aliniajiri mara ya kwanza nilipotoka chuoni Rutengano 1991 nikiwa mwinjilisti pale Kibaha. Ninavyomwelewa Mchungaji Mapasa, alikuwa mchungaji wa wachungaji, alikuwa mtetezi, tulimwita shujaa, tulimwita jemedari, aliongoza vita. Hakuweza hata siku moja kwamba upigwe wewe ila yeye apigwe wewe upone, mchungaji wake. Kila akiingia kwenye baraza la wazee lazima atoke na ushindi, kwamba kazi anayofanya mchungaji ametumwa na Mungu. Kwa hiyo ndivyo ninavyomfahamu. Tumempa majina mengi: shujaa, jemedari, jenerali, kamanda, kwa sababu ya kazi aliyokuwa akiifanya.
Unadhani hasa kanisa la Moravian limekosa mtu wa aina gani au kuna pengo gani ambalo litaonekana kwa kupotea kwake?
Limekosa mtu muhimu sana, kwa sababu yeye alikuwa akikemea hadharani kwamba hapa sitaki kanisa liaibike. Tumekosa mtu wa kukemea ambaye alikuwa muwazi na mkweli.
Kwa wachungaji wa sasa ambao wengi ni vijana, mabadiliko ya kila kitu hasa duniani, wana lipi la kujifunza kutoka kwa mchungaji Mapasa ambaye ni marehemu na vingi sana amekwenda kuvifanya vilivyoleta maendeleo chanya hasa kwa kanisa la Moravian? Vijana ni wachungaji vijana wa sasa hivi wana lipi la kujifunza kutoka kwake?
Niombe wachungaji vijana wa sasa wajifunze kwa Mapasa hekima, utulivu, kuongoza kwa siri na kwa uwazi. Ndivyo wajifunze kwa Mapasa.
Mchungaji, nikushukuru sana, pia niwape pole.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Naitwa James Manasi Makalile, mwenyekiti wa eneo la Mission Morogoro.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Mchungaji Mapasa anavyokumbukwa na baadhi ya watoto wake ambao sasa hivi ni wachungaji katika maeneo mbalimbali hasa katika kanisa hili la Moravian, jimbo la Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Emesto Eliudi.